Haleluya. Wale watu wawili waliomsikiliza Yesu kwenye ile hotuba ya mlimani kule mwishoni, amefananisha na watu wawili ambao wote walimsikia na wote wakajenga nyumba, lakini yalipokuja zoruba na upepo na misukosuko, kitu gani kilichotokea? Biblia imeweka wazi kabisa, kila aliyemsikia Yesu alipitia zoruba ile ile. Kila aliyejenga nyumba kutokana na kile alichosikia alipitiwa na zoruba ile ile. Moja ilianguka, nyingine ilisimama. Tofauti yake ni mahali ambapo wamejenga. Bwana Yesu asifiwe. Kila nyumba ilikuwa na msingi, lakini si kila nyumba ilijenga juu ya mwamba. Sasa kama Yesu ni msingi na mwamba ni msingi, mwamba huu maana yake ni Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Juu ya mwamba huu maana yake ufunuo wa kwako binafsi juu ya Yesu ni nani kwako. Mwamba huu, anaposema juu ya mwamba huu, maana yake juu ya ufunuo huu uliopata. Maana yake ufunuo binafsi ambao Mungu anakupa. Tunaweza tukafundisha, tunaweza tukahubiri. Ni lazima hili neno linaloingia ndani yako ligeuke kuwa ufunuo. Lazima ligeuke kuwa chakula, la sivyo halitakuwa chakula. Lazima ligeuke kuwa uponyaji, la sivyo haliwezi kuwa uponyaji. Hili neno ndio kweli, lakini kabla kweli haijakuweka huru, lazima neno ligeuke kweli ndani yako, na ndipo kweli ikuweke huru. Si kila neno linakuweka huru, lakini neno ambalo limekuwa kweli ndilo linalokuweka huru. Saa ngapi utaifahamu hiyo kweli, na hiyo kweli itakuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni nani kwako binafsi? Anasema juu ya ufunuo huu, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Maana yake utaenda kwenye hayo malango na hakuna namna ambavyo yale malango yanaweza kukuzuia kupita au kuchukua kilichoko kule ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ndipo anasema nitakupa funguo za ufalme wa mbingu. Sasa angalia alivyoweka, utakalokuwa umelifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni. Unapewaje hiyo heshima ya kufunga vitu duniani? Shetani akienda kukata rufaa mbinguni aseme kisheria nimempa yule, akishafunga imefunga. Ukitaka kukata rufaa rudi kwake, huko huko rudi kwake.